Juma Choki, fight ya mwisho ukifanya vizuri dhidi ya Isa na Mpepeche, sasa unarudi tena katika ukumbi wa Mlimani City kupambana na mpinzani wako kutoka Mexico. Nini ambacho unakizungumza kutoka fight ile ya Isa na Mpepeche mpaka hii leo tumefika kwa siku ambayo siku moja kabla ya fight yako,
Oh, ile ile wanangu. Oh, haipingwi. Oh, ile ile.
Tunakaa VIP kwa ajili yako bwana.
Oh, saluti wanangu, haipingwi hata kidogo.
Respect hata kama hujawataja kwenye watajitaji ndani humo sema
Oh. Oh, pamoja sana wanangu. Oh, haipingwi. Baridi familia.
siku moja kabla ya fight yako unazungumziaje?
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hapa, nafasi ya kipekee, na pia ningependa kuwashukuru wadhamini wetu Mobox kwa kulipa nafasi hii, pia bila kuwasahau Azam TV kwa kuwarusha mapambano live, na pia ningependa kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Kwa mimi ningependa Watanzania wazidi kuniombea na waje kwa wingi siku ya kesho waweze kuona siku nafanya kitu gani. No pain no gain.
Mabadiliko yakoje kutoka fight ya Isa na Mpepeche mpaka hii leo?
Mabadiliko ni mazuri kwa sababu mimi kila siku na train na kila siku na train utofauti. Kwa hiyo naomba Watanzania waje kuona vitu vingine tofauti kabisa katika mechi hii ya kesho hapo.
Mpinzani wako pia unamzungumziaje bila shaka?
Mpinzani wangu ni bondia mzuri, ni bondia mzoefu zaidi yangu mimi, lakini mimi ni mbora zaidi yake. Kikubwa kuomba dua, pia nashukuru sana wanaonisupport, kwamba nashukuru sana kwa support zao, bila kusahau kwetu Mtoni Kijiji, bila kusahau 26 for Life kwa support zao, mabraza chini ya usimamizi Nyandu Tozi, pia akiwepo na braza Shebi Tozi na crew yote ya 26 for Life kwa support yao, respect sana na nakubali sana mabraza na wengine wote kibao wanaonisupport ndani ya nchi na nje ya nchi, mabraza zangu wote wanaonisupport, saluti sana kwao. Kikubwa waje kuniona siku ya kesho nafanya kitu gani.
Ibra, pengine tuambie tu labda umejipangaje na pambano baada ya kupima uzito, lakini kuna marekebisho kidogo. Kwa ufupi tueleze tu.
Nimejipanga fresh kwa sababu niko vizuri. Kwa hiyo nachoambia tu Watanzania kwamba kesho waje kwa mkao wa kula. Iweje sio tatizo kwa sababu weight nakata dakika 2, ilikuwa inabaki ni point kama point 4 tu. Kwa hiyo hamna shida, yani kila kitu kiko vizuri. Watanzania watarajie kesho fight ipo. Yeah.
Waje kwa namna gani?
Waje kwamba kuja kumshangilia Ibrahim Class na kuja kushinda kwa sababu sijawahi kushindwa na sitoweza kushindwa. Nitahakikisha nafurahisha Watanzania na nchi yangu vile nitetea nchi yangu kwa vile kwa ujumla. Kwa hiyo kazi kazi, niko fit.
Tena kwenye msani.
Zungumza pale kwamba ni kwa Mama Samia hakuna kinachoshindikana. Neno lako kwenda kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla.
Ndio kwamba nawaaminisha kwamba Mama Samia hakuna kinachoshindikana kwa sababu tunajiamini na tuna uwezo kwamba tunaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nakwambia kwamba mtu hawezi kuja mtu kwenye kutoka nchi fulani hiyo kama Samia haja kuchukua ushindi hapa kwa sisi hapa kwa Tanzania, itakuwa hapana, itakuwa ngumu. Kwa hiyo nachoambia kwamba Tanzania kwamba nitaitetea Tanzania yangu na vile vile nitahakikisha yani ushindi huwezi kwenda Mexico, utabaki hapa Tanzania. Ibrahim Class, King Class ndio mimi wasionijua.
Sawa, kapunguza mwanangu weight.
Moja haijaisha. Poli hapa.